Changamoto zetu sisi wavuvi ni kuhusu kwamba tuna uchangamoto wa vifaa vya kisasa hatuna. Sisi ni nguvu tu, tuna mambo kama ya asili ya zamani, tunatumia asili kama ya zamani. Hatuna ile nguvu ya kwenda katika bahari, tuseme bahari kuu, tuavulia bahari yetu ya ndani. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatujalia, tunapata riziki yetu hivyo hivyo. Lakini kwa kusema ukweli, hali ngumu. Inakuwa mtu siku nyingine anashindwa hata ni kuendesha katika taifa lake ambalo kwa familia yake, ambayo kwa familia hiyo siku nyingine utakusudia, yani kama bamvua mzima tuna, yani takribani kama bamvua nzima tuna, utakuta unakosa pesa. Unakuja kutia siku nyingine boti zinatushinda madeni, kwa sababu asilimia kubwa hatuvui kwa sababu hatuna vifaa vya kisasa. Tunatumia rasilimali ya nguvu zetu. Kwa vile hivyo ndio tunavyokwenda na muundo wetu. Sasa mimi nashukuru jambo moja, Mheshimiwa Rais kulikubali lile neno, ule wito wa wananchi na akawaundia. Lakini sio ule kwamba ule mkopo sote tuliona Emeka, sio sote. Hatukunemeka, sengine hata harufu hatukisikia ya mkopo huo. Lakini Mheshimiwa Rais kweli kafanya kitendo kizuri, lakini hiyo sijui ilivyokwenda huko, hatukujua neno lolote lile, hatujui faida aliyopata nani, maana hata ukitafuta katika hizo bahari mimi naona sioni. Mheshimiwa tayari kafanya jukumu lake, kaona changamoto za wananchi, kaunda, lakini sasa sijui vile vitu vilikwenda vipi. Maoni yangu mimi kwa serikali nasema tu kwamba sasa hivi tumefikia kwamba tupate uvuvi wa kisasa. Uvuvi wa kisasa sasa hivi tuna bahari kuu, hata toka dunia yumbwe bado hatujatumia huko. Kuna masamaki kibao, sio kama bahari kama tunayotumia bahari ya ndani. Sasa bahari kuu kwanza hatuwezi kwenda na hizi boti za mbao, hiyo itakuwa sio. Huko ni mameli. Kwa vile mimi napendekeza tu serikali ijiandae na kutafuta meli za kiuvuvi za kisasa kwenda bahari kuu. Maeneo yangu mimi inategemea kwamba itapatikana ajira kubwa, kwa sababu zikitengenezwa meli za kisasa zikienda bahari kuu, vijana wengi kwanza watapata ajira kwenye meli, halafu itakuwa na maendeleo mazuri katika nchi yetu. Ndio utakapokuwa uchumi wa buluu, kwa sababu uchumi wa buluu baharini sio uliko tunaotegemea kuanzia bandari zake nini, kila kitu yote matumizi yake. Na tegemea tu kwamba Mwenyezi Mungu atakapomjalia Mheshimiwa Rais, huenda akasikia maneno yangu hayo akayazingatia kuhusu hizo meli za.
Changamoto tulionayo kwa sasa hivi ni unategemea ni vifaa, kwa sababu utendaji wa kazi unahitaji uwe na vifaa. Kwa mfano unahitaji kuwa na fish finder ambazo unaweza ukaonea, lakini sasa bahati mbaya inakuwa sasa hatuna. Kwa hiyo wingi wa uzalishaji unakuwa ni mdogo, kutegemeana kwamba unabuni, unapoenda baharini unabuni, sio kwamba unakuwa na vifaa, lakini ungekuwa na vifaa maalum usingekuwa tunabuni. Kwa ndio maana changamoto tunayo, tuna muda mwingi tunakuwa tunapoteza mafuta mengi, uzalishaji unakuwa ni mdogo. Changamoto ni kwamba mazalia ya samaki au dagaa kwa sababu yamepungua kutokana labda na upepo, saa nyingine msimu, kwa mfano kama sasa hivi ni msimu wa kusi, kwa hiyo upepo unakuwa ni mwingi baharini. Kwa hiyo upepo ni mwingi baharini, unaweza ukapiga nyavu ya kwanza ukakosa, nyavu ya pili ukakosa, nyavu ya tatu ukakosa, nyavu ya nne ukakosa. Kwa hiyo unajikuta kwamba tayari umeshapoteza mafuta na muda wako bure.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.